Na serikali ya mkoa wa Mjini Magharibi huko Unguja itawachukulia hatua za kisheria wafanyabiashara wenye migahawa yanayouza vyakula mchana, wakati ambapo tayari kumepigwa marufuku uuzaji wa vyakula kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Naima Haji ana taarifa zaidi.
Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Unguja Ayubu Mohamed Mahmud katika masoko mbalimbali yaliyopo katika mkoa huo. Hapa mkuu wa mkoa anaeleza hatua walizozichukua kudhibiti biashara za vyakula wakati wa mchana kwenye mwezi wa Ramadhani.
Jana wako ambao walitaka kutujaribu, kuna baa tatu zilifunguliwa jana usiku na tumeshawakamata, tulipata watu 9, wengine walikimbia, lakini na wale wamiliki wa zile baa nao tunaendelea kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Tuliyoyaagiza tunayasimamia.
Akiwa katika soko la Mombasa Unguja, anakutana na malalamiko ya wafanyabiashara na kulazimika kutoa maagizo kwa viongozi wa soko hilo.
Tunafanywa uchafu kama hivyo, kila tunavyoongea tukitoa maneno tu tayari sisi tunajua juu wewe sijui nini na nini utahama humu, huwezi kuja kama hivyo. Sasa ustaarabu ule ukuwa haupo. Hasa sisi tukishahama humu sisi twende wapi tena?
Gari ikipita pale getini tunalipa shilingi 2000. Halafu gari ikishafika ndani tunalipa shilingi 10,000. Mbali kila siku tunalipa mizigo ya bara kwa kila siku tunalipa shilingi 2000. Unaona, lakini soko ni chafu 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 chafu.
Inaonekana kinachowakera wao ni lugha ambayo inatumika wakati wanapewa huduma. Sasa niwaagize nyote kwamba mnapowahudumia hawa watu wahudumieni kwa lugha ya upole.
Nao baadhi ya wananchi wameiomba serikali kuendelea kusimamia bei za vyakula ili wapate ahueni na kumudu gharama za futari.
Haipendezi kupandisha bei mpaka kupitia kiwango, kwa sababu huu ni mwezi wa neema, Mungu kauleta.
Wengine wanaona mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi wa kujitumia maslahi upande wa Mwenyezi Mungu, kwa maana wako tayari washushe bidhaa zao bei kwa kuwasaidia wananchi wale wanyonge kwa kujipa maslahi mazuri kwa Mwenyezi Mungu.
Licha ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutangaza bei elekezi katika bidhaa mbalimbali, lakini baadhi ya wafanyabiashara hawajaweza kutekeleza agizo hilo la serikali na kupelekea wananchi kuendelea kulalamika juu ya upandishwaji wa bei katika bidhaa hizo. Kutoka soko la Mwanakwerekwe Zanzibar, Naima Haji, Azam News.